So yes sir, yes sir. Karibu sana kwenye E News kubwa kuliko. It's another beautiful day, another beautiful moment with your girl Connie Bell Medusa. It's another beautiful, beautiful everything. You know what it is, huh? Tuko na Tausi Mdegela. Bana Tausi Mdegela, kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba ana watoto wawili sasa hivi na juzi kati ametoka kuzaa mtoto mwingine wa pili. So tumemuuliza Tausi, una watoto wawili? Lakini pia amezungumzia kuhusiana na yeye kuogopa kusafiri nchi za nje kwa sababu hajui Kiingereza. Anaweza akafanya nyama alafu yeye hajui. According to Tausi, anasema kuna nchi zingine zinakula watu, so anaweza akahisi yeye hapo atafanywa nyama na hajui Kiingereza. So we have Tausi Mdegela kwenye 1 and 2 za E News kubwa kuliko.
Leo ni Jumapili of course. Unajua mimi siku hizi nasali, lakini nimeona nisende kwenye ibada ya kwanza, nitaenda ibada ya pili, nije nisapoti jambo la pacha yangu kwanza.
Unasema kwamba siku hizi unasali. Unajua kama siku hizi mimi naswali.
Nasali.
Umegundua nini mpaka umeanza siku hizi kuswali?
Sio siku hizi, ni siku nyingi, na kama miaka 3 mimi nasali.
Hii inaweza ikawa pengine labda ni fundisho kwa baadhi ya wasanii ambao pengine labda wanakuwa wanafanya mambo yao, lakini Mungu labda huenda wanamweka pembeni au imani wanaweka pembeni. Kumbe Tausi, mbali na jinsi ambavyo tunaona fujo zake kwenye kazi anayoifanya, lakini ni mtu ambaye ni mcha Mungu kweli kweli.
Ndio, mimi nimeokoka exactly kabisa. Yes.
Really? Ni mlokole tuseme sasa hivi.
Kabisa, yani ni mlokole kabisa, ninayesali na ninaimba kwaya nini, I mean ya kanisa la Kuhani Musa. Hata ukiingia YouTube unaona mimi naimba na navaa joo kwa sababu nimebatizwa, nimesoma protocol za kanisa lake, so niko hapo.
Hii unawapa sei gani kwa wasanii ambao labda pengine yani wanafanya tu, wanaishi tu wenyewe, wanaishi tu, wanaamini kwamba sanaa ndo kila kitu, sanaa ndo kila kitu. Sei gani ambao unaweza kuambia Tausi?
Unajua sisi ni binadamu, kuna ukiacha sanaa, mimi ni mama nyumbani. So ni mama ambaye na majukumu yangu ya kawaida ya nyumbani, na ikifika kwenye sanaa ni Tausi ambaye niko mwigizaji. Tausi wa kwenye kioo na Tausi wa nyumbani ni watu wawili tofauti. So mwisho wa siku kuna Mungu, na unajua kabisa hujajiumba, umezaliwa na watu wanakufa na wapendwa wetu wa karibu wanakufa, tunaona hilo. So hakuna option, ni kusali tu. Kama wewe una swali swali, kama wewe ni Mkristo basi nenda kanisani. Mbona haipunguzi chochote? Haiongezi umaarufu wala haipunguzi umaarufu. Umaarufu still unabaki pale pale. Yes.
Wengine labda wanasema kwamba bana mimi bana mpaka siku nitakayokuja kusema kwamba nimeacha sanaa, hapo nakuja kumrudia Mungu mazima. Kwenye mitazamo kama hiyo unawaambiaje?
Kwanza nifafanue kwamba sanaa sio uhuni. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. That's why kama ni kipaji chako unaruhusiwa, kwa sababu hata mimi kanisani kwangu hainizuii kufanya sanaa, kwa sababu sanaa ni kuwapa ujumbe watu, ni kuwaelimisha watu jambo, ni kuwatatulia watu jambo ambalo walikuwa hawalifahamu, lakini kwa sababu wewe tayari watu wanakufahamu, unaweza kuvaa uhusika wa lile jambo alafu ukaonesha watu. Ndio maana ya sanaa na hamna kitu kingine. So kusali ni sehemu ya maisha, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anapumua na halipii pumzi yoyote. So kusali ni kitu cha muhimu sana. Yes.
Familia yako wewe, nazungumzia watoto wako. Nimesikia umebarikiwa watoto wawili, si ndio?
No comment.
Hata usina umebarikiwa watoto wangapi? Mmoja, wawili?
No comment.
Sawa, familia yako kwa ujumla au watoto wako ungependa wapitie misingi gani labda pengine? Na steps gani ambazo usingependa wapitie ambazo labda unaziona kwenye maisha ya kawaida kwa watoto wengine, kwa vijana ambao wanachipukia?
Kiukweli hauwezi kumanage maisha ya mtu. Pale unapoweza kama mzazi una manage, lakini kuna tabia hauwezi kuzicontact, yani huwezi kuzibana kwa mtoto ukasema sasa nataka awe mstari hivi, kwa sababu lazima tu kuna namna wao wanachomoka. Lakini mtoto wangu namlea kwa maadili ambayo ninaweza, nampeleka kanisani, namfundisha baya na zuri. So kuna kubadilika, kuna foolish hapo, lazima kila mtu anapitia. Hiyo haina njia nyingine, ni lazima tu mtoto apitie hata kama mzazi upendi. So sina option isipokuwa namwombea kwa Mungu ili aende kwenye yale mambo ambayo mimi nayatamani.
Kwenye hizi safari ambazo ameanzisha Mheshimiwa Rais, watu wakawa wanasema kwamba jamani, tunataka tuone hiyo list ya wasanii ambao watakuwa wanachaguliwa kutoka kuambatana na Mheshimiwa Rais. Though juzi hapa tuliona kila Lamata wameambatana naye kwenda nchini Korea na vitu kama hivyo. Tausi, vipi, nafasi bado haijakufikia?
Kila kitu huwa kina wakati wake. Nadhani wakati ukifika basi nitaenda.
Nchi gani ambayo pengine labda ungependa iwe ya kwanza, labda ukisikia bwana ondoka nchi hii, natamani sana kwenye hiyo nchi niwepo kwenye hiyo list ya watu watakwenda nchi hii?
Yaani sijui chochote kwa sababu sina ujuzi wa kujua lugha za watu. Kwa
Kwa hiyo utamani kutoka nje kwa sababu lugha.
itanichanganya kama wananisema pengine ujue nchi za watu kama Kongo mi mboga. Unaweza kujichanganya ukaenda Kongo ukaliwa, karudi jina. Kwa hiyo mimi niko tu sawa, yani mimi vyovyote ni sawa. Mradi yani as long as riziki inapatikana, mimi Kongo haina shida.